Ndoto mbaya, mwanaume wa kimapepo, spiritual husband, wanaweza fanya mtoto akatoka kwa tumbo prematurely.
Kuenda kwa mlango.
Spiritual husband, mwanaume wa kimapepo, ukiota anakaa na wewe kimwili, ukiwa na mimba, ujauzito, inaweza toka dakika. Namba 2, ukiwa haujawahi zaa, unaweza kosa kuzaa miaka. Namba 3, unaweza tokwa na damu non-stop. Namba 4, unaweza kosa siku za wamama miaka yako yote. Namba 5, unaweza shika mimba na uzai na miaka imepita. Namba 6, unazaa mtoto asiyeongea, asiyetembea, aliye na kifafa, anayejikunja. Kwa ufupi, mtoto mlemavu, ako na kasoro. Inasababishwa na wanaume wa kimapepo. Namba 6, cervical cancer kwa kizazi. Namba 7, uvimbe kwa tumbo. Namba 8, kukosa appetite ya ndoa. Namba 9, vita kwa ndoa. Namba 10, talaka, ndoa imeisha. Na unaenda kwenu because ushaolewa na mwingine, anakutembeleanga ukilala. Huyu anayekaa hapa anafanya kazi ya jeshi, hata kuletea zawadi kutoka kwa jeshi hautaki, hata kuletea gari mpya hautaki, akununulie mafuta yote uliotuma bado humtaki. Akiwa kwa jeshi unashinda ukipiga simu, akifika pa roho yako inachafuka kama bahari ya kwetu kule nyumbani, hautaki kumuona. Lakini akitoka tu unamtamani, akiingia pa unatoka na hii mlango, anakuudhi. Wanaume wa kimapepo hawataki uzae, ukizaa za mlemavu. Hawataki ushike mimba, ukishika miezi mitatu na itoke. Hawataki uzae mtoto, ukizaa ajielewi, akili fahamu zake zimeenda. Hawataki upende bwanako, ukimpenda mpende kwa simu akiwa yuko nyumbani, akija unatenganishwa. Mami, boma lako libarikiwe.
Hiyo ni mtoto.